Kwanza, siri kubwa ya mcha Mungu ni mwombaji na mwombezi. Hilo la kwanza. Kwa sababu mtu anakuwa mwombaji na mwombezi kwa sababu anamtegemea Mungu. Anajua kwamba hawezi isipokuwa Mungu aridhie. Kwa hiyo anatangulia kuwasiliana na Mungu apate kibali. Nikirudia baadhi ya maneno tuliyosoma katika hiyo Waebrania, anasema hivi: basi siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi, naona, na dua pamoja na kulia sana na machozi. Kwa hiyo kulia sana na machozi. Kwa hiyo kuna kulia sana afu kuna machozi. Vitu viwili tofauti. Kulia sana, macho makavu, sauti inasikika, kamwangalie macho makavu. Muulize jirani yako, sio kwa kumgombeza au kwa kumkebei, lakini muulize tu, wewe je? Inasaidia. Tuko maabara, tuko maabara. Anasema kwa kulia sana na machozi ni kiashiria cha kulia kunakotokana na hofu ya Mungu. Kuna wengine wanalia sana, lakini sio kwamba wana hofu ya Mungu. Wengine ni utamaduni. Kwenye msiba lazima ufanye nini? Ulie. Na unapolia uonyeshe na nini? Na machozi. Sasa wakati mwingine unaweza ukaonekana kama vile unalia sana, unalia maneno, kumbe unalia matatizo yako binafsi. Yaani hivi na mimi ndio hivi. Yaani unaona machozi yanatoka kwamba kumbe mimi nitakufa. Kwenye msiba, jamani, alikuwa anampenda marehemu, wala hakuna uhusiano na marehemu, ni mambo yake binafsi, analia. Hata kanisani wananyosha mkono, haleluya, machozi hayo. Kumbe mume wangu huyu angekufa nikapumzika. Wanaume huwa hawatulii kabisa. Huwa ukikuta mwanamume analia, ujue kwamba Roho Mtakatifu kweli kabinya nafsi yake, na mpaka abinywe. Kwa nini? Kwa sababu kulia ni aibu. Mwanaume utaliaje? Basi ulie peke yako chumbani, kanisani. Yaani aone na ndevu zote na kila kitu mwanaume. Yaani mwanaume mwingine akilia anachukiza wewe, sura yenyewe tu imekakaa kidudedude, sembuse alie. Ay, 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 ay.
Sasa kwa hisia hiyo anasema hivi hivi mimi nitakugumia hivi hivi. Vipi? Nakufa kiume. Lakini Yesu kijana wa miaka 30 akalia sana na machozi. Na hakuwa analia kwa nafsi yake, hakuwa anajililia mwenyewe, alikuwa ananililia mimi, anakulilia wewe. Ana mzigo na uchungu na sisi. Sasa siri anasema akasikilizwa, si kwa kuwa alikuwa mwombaji sana, kwa kuwa alikuwa mcha Mungu. Hiyo ndio siri ya maombi yanayojibiwa, kwamba yawe ni maombi ya mzigo, yawe ni maombi sio ya kupiga kelele sana, lakini ya kulia sana. Na kigezo cha kulia sana ni machozi. Sasa ndio maana maombi kama hayo hayapaswi kuwekewa saa, eti hebu tuombe dakika 5 au dakika 10. Yaani hizo dakika 10 kwanza hazitoshi kuleta machozi. Yaani tutaishia tu wimbo wa kwanza, mwimbo wa pili, dakika 5 zimeisha. Wakati unajiandaa kupiga mwayo kidogo, mara ya pili zimeisha hizo dakika. Itakuwa tu ni usanii. Lazima tuwe na muda mzuri wa kutosha ambao ukija unakuja kulia sana na machozi. Na unapokuja ukiingia getini hapo unavua saa, unaiweka wapi? Mfukoni. Hizi watu waangalia hata saa, simu. Naangalia hapo saa ngapi? Hofu ya Mungu, kiwango cha hofu ya Mungu ndani yako ndicho kiwango cha kuomba na kuwa mwombezi mbele za Mungu, na ndicho kitakachokufanya kulia machozi. Na si maombi yote wakati wote unalia mwanzo mwisho, kwa sababu kuna watu ambao wanafikiri wanatafsiri kuomba ni kulia tu. Yaani tuombe huko sio kulia sana. Kinachofanya ulie ni uzito wa maneno. Uzito, unamwambia nini Mungu? Tuko kwenye kizazi ambacho hofu ya Mungu hakuna kabisa. Watu wanafanya uovu kupita Sodoma na Gomora, vilivyomfanya Mungu akaleta gharika ya Nuhu na akachoma Sodoma na Gomora vimezidi. Sasa hivi vimezidi. Kama vimezidi, na Mungu ni yule yule, hajabadilika. Anakusudia kufanya nini? Anakusudia kufanya nini? Kumbuka gharika iliteketeza kila kitu, watoto, wanawake, watu wote, viumbe wote. Usiombe Na ghadhabu ya Mungu. Usiombe. Sasa ukiwa na ufahamu huo na utambuzi huo, na nikakwambia, ninapokuambia sikutishi, natumia lugha nyepesi uelewe. Hivi sasa amani tuliyo nayo, kwa maana ya kutokuwa na machafuko na mauaji, si kwa sababu sisi ni bora au wema au tunastahili, kwa sababu kiwango cha hofu ya Mungu cha kwetu kiko chini sana. Siwezi kusema kwamba huna hofu ya Mungu kwa sababu uko hapa ukumbini. Kule kuitika tu kuja hapa ni kadalili ka hofu ya Mungu. Lakini Mungu anaangalia kila mmoja wetu binafsi, uhusiano wako na yeye. Hiyo hofu ya Mungu iko ndani yetu kwa kiwango gani? Kwa sababu hofu ya Mungu ndio inayotufanya sisi kujizuia kufanya maovu. Hofu ya Mungu ndio inayotufanya tumtii Mungu katika neno lake. Hofu ya Mungu ndio inayotufanya sisi kuyataka mapenzi yake hata kama tunaumia. Hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu. Akasikilizwa si kwa sababu alilia sana machozi, kwa sababu alikuwa anamcha Mungu. Na kumcha Mungu ni hisia ya ndani inayotokana na kumjua Mungu, mamlaka yake, nguvu zake, uweza wake na makali yake anapoadhibu wasi. Mungu akisha kuruhusu hukumu dhidi ya uasi, hakuna tena kuzungumza na Mungu akasikia. Na kwa hali ya hofu ya Mungu ilivyokuwa chini na uovu unaoendelea, hata kama ghadhabu yake inashuka, kwa sababu tu moja, mimi nalia mbele za Mungu, sio kwa sababu nyingine. Hata mimi ningekuwa Mungu ningeshashuka siku nyingi. Kama mimi ningekuwa Mungu, kupiga tu ningeshapiga siku nyingi. Ni mvumilivu mno, mvumilivu mno. Uvumilivu wake unatisha. Kinachonifanya nilie machozi ni dhabihu ya Yesu Kristo msalabani. Dhabihu ya Yesu Kristo msalabani. Aliposema imekwisha, maana yake ukombozi huo unapaswa uwe halisi duniani kwa kila mtu anayesikia habari za Yesu Kristo. Na hizi habari za Yesu Kristo haziwafikii walengwa inavyostahili. Wale mliokuwepo jana, nitawaomba radhi kwa sababu niliondoka hapa kinamna yake. Sio kwamba nilikasirika, niliona aibu kulia mbele yenu, kwa sababu kuna wengine ni wageni, waone mwanamume ninalia hapa, mchungaji, hata hawajui kimeanzia wapi.